Arudishe pesa. Kwani pesa zile alipewa mkopo? Mimi sijui sheria, lakini najiuliza hizi pesa alipewa mkopo? Maana mtu ukimkopesha pesa kweli mtashauriana, hizi pesa alipewa mkopo, tuje tukae chini tushauriane kwa pamoja. Kamati ya fedha ya halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa, mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati na mwenyekiti wa halmashauri ya Mpwapwa, najiuliza maswali, hivi siku Magufuli akija hapa alafu watu wa Mpwapwa waanze kusema, alafu nikaulizwa mimi kwa niaba ya halmashauri ya Mpwapwa, mwenyekiti, hebu toa maelezo katika hilo, unalijueje? Hatujawahi kulipeleka kwenye kikao chochote cha baraza, baraza likajua na lenyewe likatoa ushauri au maoni au mapendekezo kwamba halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa nayo ilitamka kitu cha namna hii kwa ajili ya jambo hili. Ndio maana sisi tumetoa mapendekezo haya. Kama ninyi mtaona kwamba mapendekezo haya hayafai, mtatusaidia kutuelekeza kwamba sasa cha kufanya fanyeni moja mbili tatu, tufanye moja mbili tatu, ili vituo vya afya Kibakwe, pesa zilizoletwa kama inavyosomwa pale kifupi, tumesema hizi ziwe ni ajenda za kudumu. Vifaa vilivyonunuliwa taratibu hazikufuatwa. Mkurugenzi huyu kahangaika we, kahangaika we, kahangaika we, kamati ya fedha, mpaka tukatumia sasa busara na huruma, tukaruhusu mapato ya ndani yachukuliwe yapelekwe Kukulu na kule Kibakwe. Mpaka leo waliokuwa wanafanya kazi hizo za ununuzi wengi ni wataalamu wanatoka ndani ya halmashauri hii. Hatua za kuchukua kwa watumishi hao hazichukuliwi, ila wanachukuliwa watendaji.
Hoja kwamba wana shida ya maji, wameleta kwenye baraza, imepitishwa, tumeomba serikali imegawa fedha. Sasa fedha zinapotoka huko serikalini kuja hapa ziko katika mfuko maalum, na mfuko ule una usimamizi maalum. Kwa hiyo swala la kusema kama alivyoelekeza DC kwamba mkae mjadili hoja hiyo iko hai sana, kwamba hivi kitu gani kina, kwa sababu shida ipo, fedha ipo, kazi ipo, wataalamu wapo, fedha hazitumiki. Nani kaziweka mfukoni zitumike? Hilo ndilo lilipo hoja pale. Hata mtu mwingine yeyote atakuja kuuliza kwamba hivi fedha zimekuja, mahitaji yapo, wanaohitaji hiyo fedha wapo, sasa shida ni nini?
Kwa afisa mipango kwa ajili ya kupata fedha za ukamilishaji wa viporo vya zahanati hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaomba mkurugenzi mtendaji kufanya mawasiliano na mkuu wa wilaya ili kuweka ushirikiano na msukumo wa kesi za mimba kufanyiwa uchunguzi mapema, watuhumiwa na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi, kutokana na kuwa suala la mimba kwa wanafunzi limezidi kuongezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba baraza lako tukufu liweze kuridhia mapendekezo na maazimio yaliyoafikiwa na kamati hii. Naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa madiwani wanawasilisha taarifa zao, nilizungumzia kuhusu swala zima la ujenzi wa wodi ya kina mama maternity ward. Ile wodi imejengwa tangu mwaka 1975, ni ndogo kwa kina mama wanao.
Leo mko hapa, mlikuwepo kwenye awamu hiyo, na mimi kwa vyombo vyangu ndio majibu niliokuwa nayo. Inawezekana jambo la miradi viporo hiyo implicate inagusa madiwani wengi waliokuwepo. Kama kuna shida leo kufanya diwani mmoja peke yake, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana hamchukui hatua, hamniletei kwa sababu najua itagusa na wengine na wengine na wengine, lakini niletee. Kwa hiyo mtaka kumpelekea si mpelekee, lakini mjue akija majibu yangu ndio yanayosema leo. Mimi ni mwana CCM, nimeumbwa kusema ukweli. Nyinyi mkibarabara maneno mimi nasema kwa uwazi kabisa. Mkafanyie kazi hiyo. Apigiwa na simu hapa. Anza kumshirikisha mkurugenzi maji. Mashinikizo yakaja hapa hapa mradi ule utekelezwe, prefab, haiungui moto nini. Kwenye kamati ya usalama tukasema hapana, tukaonekana wabaya. Tukamwambia haiko sheria ya manunuzi inayosema mtu alipe 50% of the contract sum. Hakuna kitu cha hivyo. Tukaonekana wabaya hapa na nini. Mwisho wa siku mashinikizo yakawa mengi. Miezi 7 iliyobaki, siku kama mnafahamu, mna miezi 7 ya kumaliza awamu yenu.
Ikiwa fedha
Za mapato ya ndani na kutoka serikali kuu, lakini sasa kwa kipindi cha ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 14 ya bajeti nzima ya halmashauri ambayo ni milioni 29,589,156,897 bajeti iliyoidhinishwa. Mchanganuo wa fedha hizo ambazo tulipanga kwamba tulikusanya halmashauri upande wa own source ni milioni 579,718,830 ambayo ni asilimia 13, na ruzuku kutoka serikali milioni 3,607,287,386. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianzia na miradi ya maendeleo, Julai Septemba.